Ni tawi lenu kama vile ulikuwa mwembe wa uani tu.
Wacha endelee kuongea kwamba ni tawi letu, mwisho wa siku sisi tunachukua ubingwa. Kwa hiyo si maneno yao hatutii tija. Tumemfunga Azam amekwambia tawi letu, namfunga Singida atatuambia tawi letu, tutamfunga Simba atatuambia tawi la nani? Alafu wajiulize. Umeelewa? Sisi tuna wachezaji, tuna watu. Umeelewa? Sisi hatuna wachezaji wa kupiga picha blaza na maraisi. Wao wana vikosi vitatu, kuna kikosi cha kukaa benchi, kuna kikosi cha waganga kienyeji, kuna kikosi cha kucheza. Umeelewa? Sisi wachezaji wote wanatakiwa pambane. Ndio maana leo umeona kabisa Skudu Makubela ameingia ametufurahisha. Umeelewa? Yaani anatoka nafuu anaingia afadhali. Kwa hiyo hii ndio Yanga, hii ndio timu inavyotakiwa icheze hivyo. Hatutaki maneno maneno sisi.
Hizi salamu ni kwenda kwa nani? Kwa sababu mechi inayofuatia uko na mnyama mtani wako Simba Sport Club.
Sisi hatumuwazi mnyama. Kwa sababu yule mnyama ni mtani, sio dabi. Dabi tumeshamaliza na Azam. Yaani sisi Simba ni mtani. Dabi tumeimaliza na Azam. Sisi saizi hapa tunachokiangalia, Al Ahly tunacheza naye lini? Haya mazoezi. Sisi tunachokiangalia Al Ahly tunacheza naye lini na wakati gani?
Mbona kama mnakataana?
Kafu wanatuna.
Yule alisema watani zake ni Mamelodi Sundowns Al Ahly, na nyinyi mnasema mtani wenu ni Azam. Kila mmoja anamkataa mwenzake. Hii ikoje?
Sisi tulishakataa kwa vitendo brother. Sisi huwa tunakataa kwa vitendo. Hatuna majirani. Yaani kivyote tu hatuna majirani, hatutaki unani nao wao. Sisi wetu saizi Azamu na umeelewa? Kwa sababu mechi ya juzi ile tumecheza na Azamu dabi, tumekuja tumecheza Aziz Ki na Mtue. Umeelewa? Hiyo ndio dabi. Kwa wale hawana Mtue, sisi wa kutufanya tufanye nini? Tuonekane washindani. Sisi hapa tunachofanya tunafanya mazoezi, tunacheza ligi, tunachukua pointi 3, tunamwaza Al Ahly, tunakutana naye lini, kwa muda gani, kwa wakati gani?
Bana Max anafunga goli 2 leo, anafikisha goli 5. Unaionaje bato ya ufungaji bora msimu huu ikoje?
Blaza, na hiyo kauli sitaki sana kumuita Max peke yake, sema fundi wa mpira.
Kwamba nimekosea.
Umekosea. Ukisema Max malizia na fundi wa mpira. Wa Yanga.
Kwa hiyo mnaionaje hivi? Kiatu anaondoka nacho?
Nilishakwambia ndugu mtangazaji, TFF mwaka huu watapata shida sana ya kutoa mchezaji bora na mfungaji bora atoke, wamtoe nani? Kwa sababu mchezaji bora atatoka Yanga, mfungaji bora atatoka Yanga, golikipa bora atatoka Yanga, kocha bora anatoka Yanga. Umeelewa? Mchezaji mwenye mizamu wa kuchomekea anatoka Yanga.
Kwa hiyo kila kitu nyewe mnachukua.
Kila kitu tutachukua hadi kombe. Yaani ikiwezekana, yani tunachukua hadi uongozi wao trip hii.
Bana, kama leo game wanasema ilikuwa kama vile upande mmoja, Singida wamekuwa kawaida sana, kwa hiyo msijinasibu, wanasema wenyewe kesho mje mtazame mechi yao na Ihefu, mechi ya kibingwa.
Kocha akawaambia kabisa wachezaji tunapata goli 2 afu wafurahisheni mashabiki juu. Ndio maana akaingia Skudu, tukaanza kufurahi, akaingia Kibabage tukaanza kufurahi. Daza, mimi nakwambia umeona hii timu inavyocheza? Umeona wachezaji waliopo Yanga? Waambie wale siku moja acheze Chilunda. Mimi nakwambia mamangu tena, kuna viongozi watang'oka pale. Kama John Bocco tu anataka kung'oka, acheze Chilunda, wacheze sijui Musa, wana mchezaji anaitwa Musa. Nakwambia pale kuna viongozi watang'oka na watapigana bakola.
Wanasema Konkoni ni bidhaa online, mlitumiwa bana picha tu mkasema basi tuletee, imekuja bidhaa online hapa.
Kwani mbaya, shughuli yake mbaya, yule hawezi kumfananisha na John Bocco wala Chilunda. Umeona? Sisi katika wachezaji wote tuliowasajili hamna leo drop hata mmoja. Wote wako fiti. Umeelewa? Wote wako fiti.
Kwa hiyo wanasema kwamba ni bidhaa online.
Wao maneno yao.
Kwa hiyo sio bidhaa online.
Sio bizarre line.
Game zote mpaka sasa hivi ana goli moja.
Blaza, ana goli ngapi?
Moja.
Chilunda ana goli ngapi? Kacheza mechi ngapi? Musa ana goli ngapi? Kacheza mechi ngapi? Tutoe hao wote. Onana ana goli ngapi? Kuna mmoja akafanyiwa upasuaji Muhimbili sijui wapi huko. Yule amecheza mechi ngapi? Mazoezini tu kaumia. Wanaleta wachezaji wazee, alafu wanaleta wachezaji sio quality kwenye ligi yetu. Sisi tuna wachezaji quality.
Kwa hiyo wanamsema sema Konkoni sijui nini mara nini.
Watu wache. Yule ndo atakuja kuonesha maajabu. Sisi wana Yanga ambao tumelizika, wao watuingilie vipi?
Alizika.
Sisi tumelizika na Yanga yetu. Tulianza na ipi atakuwa Konkoni bwana? Sisi tuko fresh tu. Alafu Yanga saizi hatumtegemei mtu mmoja kufunga. Mechi ya Azam kafunga nani?
Kafunga Aziz Ki.
Akafunga Aziz Ki leo.
Kafunga Max.
Mechi inayofuata nakwambia ukweli. Mechi inayofuata anafunga golikipa Diarra.
Yaani mechi ya dabi anafunga Diarra.
Anafunga Diarra.
Inawezekanaje?
Inawezekana, kwani kinini kinashindikana? Juma Kaseja alishawahi kutufungaga hapa kwenye dabi na hii hapa inawezekana.
Diarra.
Diarra itapigwa kona, anaenda anatia bichwa chuma na kuja kati.
Sasa hii mechi inayokuja muogope Kibu Denis ambaye anasema amekuwa ni mbabe wa kuwakanda.
Kibu Denis katufunga mechi ngapi?
Moja.
Moja. Tumekutana naye mara ngapi?
Mara mbili, mara zaidi ya mara mbili.
Zaidi ya mara mbili na Mbeya City alikuwepo yule au yule katoka Ulaya moja kwa moja. Yule ni mchezaji kwa wakati tu kama mahindi tu, anachanua baadaye anavunwa baadaye kwisha kazi. Hamna kitu mle blaza.
Kibu Denis?
Mchezaji wa kawaida sana. Yaani nakwambiaje, Kibu Denis ni mchezaji wa kawaida. Lile goli la siku ile la babu lile.
La babu kiaje tena?
Lile goli la babu, lile goli la mtu aliyotoa pasi ile alikuwa snitch. Unajua ule mpira ulipotelea kwa Bangala. Ndio kipindi hicho ndo anaenda Azam, ndo mambo yote yakafanyika yale.
Kwa hiyo mzigo wote.
Lakini sasa hivi hapa blaza Full mziki blaza.
Kwa hiyo mzigo wote mnamdondoshea Bangala kisa ameondoka bana.
Sio Bangala tu, hata Feitoto mwenyewe. Tunaendeleza tu. Yaani hii kama filamu. Yule mpaka tuombe msamaha.
Mechi ngapi ubingwa mtakuwa mmeshatangaza mechi ngapi?
Raundi ya kwanza tunatangaza ubingwa.
Jamani.
Raundi ya kwanza tunatangaza ubingwa. Nishakwambia watupe ubingwa sisi tuendelee na shughuli zingine.
Bado tukutane tarehe 5 hapa hapa.
Sio tarehe 5. Mimi nataka tukutane siku ya mechi ya Al Ahly. Ndio nitakupa vitu adimu. Si Hamna kitu.
Tano, hamna kitu hapo.
Yaani sisi tuna wachezaji wenye afadhali na unafuu. Kibabage, Skudu Makubela. Umeelewa? Yaani wachezaji ambao wako quality ndio sisi.
Wengine?
Wengine hao kokota okota blaza. Nimekwambia wale wana makundi matatu. Kuna wachezaji wa ganga kienyeji, kuna wachezaji wa kupiga picha na kuna wachezaji wa kucheza mpira. Yule Chilundo ukimwambia bwana leo kuna rais wa kafu wa kwanza kupiga picha yeye hapa. Kuna Mama Samia wa kwanza kupiga picha yeye. Hachezi mpira. John Bocco kama kawaida mpaka gorofa limwangukie lile.
Bana kila
Asante.